Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma ametembelea Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA kwa ajili ya kujionea shughuli mbalimbali za taasisi hiyo. Akiwa katika ziara hiyo ya kikazi, Hamisi Mwinjuma ametembelea maeneo mbalimbali na kutazama maonesho ya wanafunzi ikiwemo ngoma, maigizo na uimbaji, pamoja na kufika katika eneo la studio ambalo wanachuo wanalitumia kurekodi nyimbo mbalimbali, ambapo pamoja na mambo mengine alikubali ombi kutoka kwa wanachuo hao la kushiriki kuimba wimbo pamoja nao.
Ushirikishaji wako ni tumeandaa beat na baadhi ya wanamuziki ni wakufunzi, lakini baadhi ni wanafunzi, ni wanachuo. Kwa hiyo wameandaa kazi ambao walifurahi na waliniomba kwamba wangependa nao ushiriki.
Okay.
Karibu. Karibuni.
Ah, tusikie beat.
Muziki wetu unaitwa Mimi ni Nani. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri, na utakuwa na verse mbili. Kuna verse ya kwanza ina baa 4 na verse ya pili ina baa 8, na mimi nitakuimbia chorus. Karibu sana.
Karibu.
Ha? So, kwa hiyo mimi nitaimba chorus ya kwanza, utafanya verse. Tuanze moja kwa moja.
Sasa umeandika nini?
Hii nimeandika chorus tu, lakini nimekupa tu kwako utakuwa ni freestyle.
Hebu nifanyie.
Wewe ni nani? Kwa Tanzania maana yake.
Yes, 4 bars before, so I can't.
Kuna role, yes, ipo role.
Twende lakini twende. Okay. Yes, I got money, japo sio kama za 50. Peace na kila moja na money mpaka na jike. Wanaopenda msimamo wangu wanakoma na chombo zangu na kukiria kwamba wanafurahia ngebe zangu. Wanaojua hesabu ni wale wenye hela nyingi wakajipanga kazilinda zikavuka bara na ze. On the price I was born to survive, I do kila niwezalo ili mradi nibaki alive. Sipo tayari kufa njaa ili mradi unipigie makofi.
Verse moja.
Wewe kwa wale gani mistari mingapi unataka?
Yes, hii inatosha, tufanye kipande cha pili.
Yes, I got money, japo sio kama za 50. Peace na kila moja na money mpaka na jike. Wanaopenda msimamo wangu wanakoma na chombo zangu na kukiria kwamba wanafurahia ngebe zangu. Wanaojua hesabu ni wale wenye hela nyingi wakajipanga kazilinda zikavuka bara na ze. On the price I was born to survive, I do kila niwezalo ili mradi nibaki alive. Sipo tayari kufa njaa ili mradi unipigie makofi. Siwezi. Nipe back vocal. Nipe nijazie. Hii verse moja itakutosha baba.
Hamna
Okay.
Yes. Samahani, tuna rekodi
Hello. Naombeni ukimya.
kimya kidogo.
Hello.
Yes, I got money. So kama za 50 na kila moja mna mandi paka na JK. Msimamo wangu anakoma na shombo zangu anashindwa kukiria kwamba nafurahia ngebe zangu. Ni wale wenye hela nyingi wakajipanga kazilinda zikavuka bara na zenji. So my eyes on a price, I was born to survive. I do kila niwezalo ili mradi nibaki alive. Kufa njaa ili mradi unipige makofi. Siwezi kujipendekeza japo kwa mimi ni mtu safi.
Elekeza kijana.
Aya, asante, asante.
Karibu sana.
Kwa hiyo sasa ndio tumesema hivi vifaa nani hivi vifaa tumenunua kwa miradi ya ndani, lakini nadhani itabidi tuwe na ile style.
Yes, I got money, japo sio kama za 50. Kwanza nikwambie nimefurahia. Leo ni miongoni mwa ziara nilizozifurahia zaidi kwa sababu ya kazi za utamaduni na sanaa ambazo nimekuwa nikipitishwa toka nimefika hapa. Na kweli miongoni mwa vitu ambavyo tumevipitia ni vifaa vinavyotumika kwa ajili ya mafunzo hapa, na hatusemi kwamba haviwezi kutuzalishia watu tunaowahitaji kwenye utamaduni na sanaa, Lakini nafikiri nguvu kubwa inahitajika kuongezeka, na hicho ndio ambacho nimekuja kukiangalia. Tumekuwa tukikaa na mkuu wa chuo, mkuu wa taasisi kwa muda, na tumekuwa tukijadiliana namna ya kustawisha mafunzo yanayotolewa hapa, na hili la vifaa ni miongoni mwa mambo ambayo tumeyajadili. Kwa hiyo ni mambo ambayo nimepita niyaone kwa macho yangu, kwa sababu tumepanga kuyafanyia kazi kwa kiwango kikubwa. Tunataka kuzalisha mameneja kwa ajili ya mziki, tunataka kuzalisha waongoza filamu, watengeneza filamu au editors, waigizaji, na vyote hivi vinahitaji vifaa na vinahitaji miundombinu inayoeleweka ili tupate watu wa kiwango cha kushindana na kasi ya dunia kwenye nyanja hiyo. Yes.
Ujumbe wako pengine kwa wanafunzi wanaosoma hapa, lakini wasanii wengine pengine kuitumia TASUBA katika kujinoa zaidi na kufanya mambo mazuri.
Hilo nalo tumekuwa tunalijadili, ni kwamba tunachojaribu kufanya sasa hivi kifupi kabisa ni kuongeza hadhi ya TASUBA, watu waone fahari kupita TASUBA. Watu wote wanaofanya shughuli za utamaduni na sanaa, wawe wanakaa maofisini, wakufunzi na kadhalika, waigizaji wenyewe, wanamuziki, maproducer, watu wote waone fahari ya kupita TASUBA. Kwa hivyo sisi tunachakata hapa namna ambavyo tutafanya TASUBA iingiliane kabisa na kiwanda cha mziki na filamu ambacho tunakifanya sasa hivi kwa mfano, ili iwe sehemu ya mafanikio ya filamu na mziki wa nchi hii.
Tayari Mheshimiwa Rais alishaanza kutoa mikopo kwa wasanii hasa wa fani mbalimbali. Labda ni kwa kiwango gani pengine mikopo hiyo inaweza ikawafanya pengine zile kazi tukaziona sasa zina shindana zaidi. Pengine tunaona watu wanashuhudia zaidi sinema za Kinigeria au na vitu kama hivyo.
Kwanza mfuko wa utamaduni wa sanaa haukulenga wasanii peke yake, kama ambavyo umeona ni wa utamaduni na sanaa. Kwa hiyo sio waigizaji na wanamuziki peke yao, ama watu wote ambao wanaweza kujihusisha na shughuli za utamaduni na sanaa wanaweza kukopeshwa, ili mradi miradi yao ina mashiko, kwa sababu wanaokopeshwa sio, hayakopeshwi majina, inakopeshwa miradi ya utamaduni na sanaa. Na mfuko umeshatoa bilioni 1.07 mpaka sasa hivi, na sisi hapa tunahangaika kuupatia fedha zaidi ili watu wengi zaidi wanaofanya shughuli za utamaduni na sanaa wafaidike. Na lengo hasa lilikuwa ni kwamba una watu wengi wanaojihusisha na shughuli hizi mtaani ambao wana maidia makubwa, lakini na unaona kabisa haya mbele ni yanaenda kugeuka kuwa pesa, lakini hawana mitaji kwa ajili ya kuyafanyia kazi hayo maoni yao, mawazo yao. Kwa hivyo Mama Samia akaona kwamba vijana wangu wanahitaji kuungwa mkono. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili. Ni miongoni mwa mambo makubwa kabisa yaliyotokea kwenye utamaduni na sanaa wa nchi hii toka mimi nianze kukumbuka kwamba fedha moja kwa moja, kafanyieni kazi mawazo yenu, igeuke miradi na muingize kipato. Sikumbuki hata kama nimewahi kusoma ama kuona sehemu nyingine kwamba kuna nchi Mheshimiwa Rais amefanya kama alivyofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwapa fedha moja kwa moja watu wanaojishughulisha na shughuli hizi ili wafanye watekeleze mawazo yao. Kwa hivyo lengo ni kupandisha viwango, lengo ni kuhakikisha mawazo hayabaki kwenye vichwa vyetu, yanafanyika, lakini yanafanyika watu wakiwa comfortable, wakiwa na pesa, na kwamba mradi hata wanapewa na grace period miezi mitatu pale mradi utakuwa umekamilika, umeshaanza kuingiza fedha kwa ajili ya kufanya marejesho. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuanzishia tena mfuko huu ambao ulijifia zake muda mrefu uliopita. Tunamshukuru sana, lakini ni waase wasanii na makundi mengine ambayo yanafaidishwa na mfuko huu kuhakikisha wanapeleka miradi ya kweli inayoeleweka na wanafanya marejesho ili iweze kuwasaidia wengine wengi zaidi ambao wanajihusisha na shughuli hizi na wanahitaji mitaji.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.